Kwa hiyo watu wanatoka pale wanaenda kwenda kusikia bwana hao kina nani wanaocheka hivyo.
Kumbe fisi. Sawa. Wewe sasa ina maana fisi kukuua wewe sio
Kwa hiyo akishaenda huko sasa, yaani hao sasa binadamu akishaenda huko nao kama wapo wengi.
nani? Eh.
Ndio maarufu kwa wanyama jamii ya tumbili wajulikanao kama na
Si nakwambia hivi, fisi kwa sababu tu ya uoga wanakimbia. Sawa, wanakimbia, lakini akiamua kukuua fisi anakuua. Ila tatizo lao ni uoga.
Kwa peke yangu ataniua, ila kwa mfano kama tuko wengi
Hata ukiwa mwenyewe, hata ukiwa watano anakukimbia. Fisi anakukimbia. Lakini uwezo kuua wanao.
Sasa uwezo wanao vipi? Kwa sababu umesema kwa mfano kama watu wanaenda sehemu wanapiga nani kelele ndio wanaitana, si ndio?
Eh.
Ndio mnaamesha wakiwa wengi ndio wanaweza kukuua.
Wanyamapori wanaopatikana hapa ni pamoja na twiga, pundamilia, nyati, tembo na digidigi.
Si ndio? Fisi wakiwa wengi ndio wanaweza kukuua, au huko ukienda wanakuuaje? Maana umesema kwamba bwana fisi akiamua kukuua anaweza kukuua hata akiwa mmoja.
Hata akiwa mmoja. Eh.
Sasa anakuuaje? Na ndio hapo nataka nijue anakuuaje.
Anakuuaje? Atoa ule uoga wake. Akishatoa uoga, akishakushika yani anakushika yani, anakuvunja kabisa, anakuua.
Eh. Eh.
Na nguvu anayo.
Yaani ana mapembe au
Akikushika,
Eh.
akikushika.
Eh.
Yaani hauwezi ukasogea hata kidogo yani.
Hifadhi ya Taifa ya Rubondo.
Kwa sababu wewe mara ya kwanza ulisema bwana fisi kama hivyo akiona watu anapita anaenda huko mbele anasimama anaanza kucheka anaanza kucheka kama
Hifadhi hii ni kisiwa kilichopo pembezoni mwa ziwa Victoria, ikiwa inaundwa na mkusanyiko wa visiwa vidogo vidogo.
Eh, eh.
binadamu, si ndio? Unaona? Sasa na nyie kwamba huku mkisikia kwani mtu nini kumecheka ni watu gani? Si mtaenda huko sasa, ndio huko kwamba mkienda ndio mnaenda kuuliwa, wanakuwa
Eh. Ah ah.
Hifadhi hii ina ukubwa wa kilomita za mraba
wengi au inakuwaje?
Yaani hujanielewa vizuri.
457 na iko kaskazini magharibi mwa Tanzania na
Yaani fisi.
Mimi ninavyojua mimi labda watoto ndio wana nani ndio wanawaua
inafikika kwa ndege za inafikika pia kwa njia ya
Fisi.
wale watoto labda
barabara kutoka Mwanza,
Hapana, hapana.
mtu mzima kama hivyo wewe hawezi.
Sengerema, Geita, Bukombe,
Fisi anaweza.
Eh, labda wewe umelala,
kisha kwa boti
Anaweza.
labda wewe umelala.
Ukiwa mzima kabisa hivi anakuua.
Inafikika pia kwa meli ndogo kutoka Muleba na Bukoba, vile vile kwa barabara kutoka wilaya ya Chato na Muleba kupitia
Kule kwetu anauawa, yaani mtu anauawa kabisa, yani unauawa kabisa na fisi yani.
Sijawahi kusikia.
kijiji cha
Akiamua kutana anauawa na fisi yani.
Au kiongozi unasemaje swala hili?
Au kuna wale nani mbwa mwitu unawajua?
Mbwa mwitu eh.
Wale wenye midomo mekundu, meusi.
Eh eh eh.
Sawa?
Eh.
Sasa wale wanaua hawaui?
Sasa wale namba nyingine, wale wanaua.
Wale wanaua hadi ng'ombe, hata nyati, unaiona hiyo? Wanaiua hiyo.
Na wale simba pale asogei.
Asogei, yani yule jinsi walivyo. Wanakuwaga ni vidogo vidogo tu, lakini akishapita, kashapita na nyama tayari. Sawa? Akirudi kapita na nyama.
Hifadhi ya Taifa ya Kidongochi.
Yaani mpaka unaanguka wewe mwenyewe. Asijeti haja hata uangalie hivi hata kuangusha.
Eh.
Historia yake yani wewe si uko pale hivi dukani pale kwa Mchaga akitoka hapo, yani haji kukukosa pale hata uchenge chenge vipi.
Hifadhi hii ilianzishwa kama bustani ya kwanza ya wanyama nchini mwaka 1960. Mwaka
Mbwa mwitu.
Eh, lazima akitoka akipita hapo ni spidi, lakini kama ni katoka na kipande.
1991 iligeuzwa na kuwa pori la akiba, Game Reserve.
Tena akirudi kipande. Wewe mwenyewe tayari damu zinaisha, unachuchumaa pale. Unakufa, ndio kuua kwao hivyo hivyo.
Wala hata peke yake.
Eh, hata akiwa peke yake anakuua. Ndio maana sasa hivi wako adimu wakao hifadhi za mbuga za wanyama.
Hifadhi hii ndiyo ndogo kuliko zote nchini ikiwa na kilomita za mraba 2.18 na iko umbali wa kilomita
Zamani walikuwa Msongini tu humu porini porini. Ah, mnyama anakimbia huyu.
inasemekana nao wale wanatumiwa na wachawi.
2 tu kusini magharibi mwa jiji la Mwanza
Mbwa mwitu.
Sisi.
katika ghuba ya
Fisi.
Fisi
Ziwa.
Eh.
sana.
Inakuwa kwaje?
Hapo mimi nashuhudia kwa sababu na ushuhuda.
Yaani una ushuhuda? Ah, sawa.
Sawa.
Yaani wa kweli.
Ya wa ukweli. Kule kwetu kuna mzee mmoja alikuwa anasifika sana, anafuga fisi, anafuga fisi, anafuga fisi.
Pori la akiba la Selous. Pori la akiba la Selous ni moja kati ya hifadhi zenye utajiri wa vivutio adimu vya utalii.
Sasa siku hiyo asubuhi sisi tumeamka asubuhi tunaenda shule, bado nasoma hapo.
Pori hili lina ukubwa wa kilomita za mraba 50,000 likiwa na maeneo tambarare, misitu, nyasi za kuvutia, maziwa na mito inayotiririka, ikiwa ni pamoja na wanyama wa aina mbalimbali kama vile tembo, twiga, viboko, mamba na wanyama pori.
Alfajiri asubuhi saa 12 tukasikia watoto wengine wa shule walitangulia mbele. Ah, fisi, fisi, ah, fisi, fisi. Kumbe fisi yule, wale fisi sio mmoja. Pale alikuwa wanasema fisi alikuwa mmoja. Kumbe walikuwa wapo wengi hivi mtaani wamezagaa, wamekula sumu. Kuna ng'ombe ilitegwa na sumu nani kwenye
Ikumbukwe ni pori hili la Selous
Eh.
mto. Hasa katika kulewa wakawa wanajibanza kila sehemu, hapa pale pale.
linalojulikana kama maabara ya mabadiliko ya kibiolojia na kiikolojia.
Unaona? Sasa umesikia?
Eh.
Sasa
Sawa.
ilivyokuwa watu tukaanza kutoka. Hii message zimekuwa nyingi hapa.
Simu hiyo, sio kwako.
Haya kwangu. Halo. Halo.
Eh, angalia.
Halo.
Mtu angalia mwanae kambeba.
Mwaka 1982 mbuga ya Selous ilipewa hadhi ya kuingizwa katika urithi wa dunia, yaani World Heritage Site ya UNESCO, kwa kuwa ina wanyama wengi tofauti na mazingira ya ziwa.
Halo. Eh, halo. Eh, Jolly. Eh? Asa network inasumbua.
Huo kweli kule aliko.
Sawa. Aha, tuendelee. Wadhamini kidogo kwa.
Ngoja kwanza hebu nimwambia nipigie kwenye simu yangu.
Mtazamaji, tembelea vivutio hivi ili uone vivutio vingi vya kupendeza kwa
Unajua hapo kuna nani, kwenye
Unaona ni bwana
undani.
kuna mahojiano
hapo. Simu inavyosumbua.
Ndio maana tunakuhimiza panga safari, iwe ni kwa mapumziko, kibiashara,
milioni 1.
Hivi hivi.
masomo au hata kidini.
Halo.
Fika katika vivutio vyetu mbalimbali.
Nakusikia vipi mbona sasa?